Kitu kimoja ulikisema hapo ambacho ukwenda in details sana, ulisema biashara za wewe na mshikaji wako bana, njoo tuanzishe biashara, kampuni, partnership, tutakuwa tunapata hiki, tutapata hiki, hazifanyi kazi.
Partnership.
Ulijaribu kuingia kwenye biashara za namna hiyo kama ngapi?
Nimejaribu mara nyingi sana kufanya biashara nyingi zinakataa. Chochote ambacho mnaanza, wakati mnakaa mnatengeneza idea na washikaji mmekaa chumbani na nini, kipindi hicho hata inawezekana hamjaoa, hata hamna nyumba, mnakaa geto moja watu wawili watatu, mnatengeneza idea vizuri sana, mnaandika project vizuri. Sasa project inaanza, na kwa sababu watu mmeumiza vichwa na mmefanya research, lazima project ifanikiwe. Kwa hiyo project inapoanza kukua, unakuta Millard tumeanza project, wewe unawaza kujenga nyumba. Mimi nawaza project ikue, mwingine anawaza achukue pesa akaoe. Sasa na pesa imeshaingia iko benki. Shida inaanzia hapo.
Jambo la kwanza, I do not recommend partnership. I don't. Partnership, it means mko partners kuanzia watu wawili na kuendelea. Mko kuanzia wawili na kuendelea, sajilini kampuni. Na mkisajili kampuni, kama ni marafiki mnataka kusajili kampuni, trust me, msiweke shares sawa. Kwa mfano mko wawili 50-50, hapana. Mko watatu mnagawanya share zote sawa, hapana. Si recommend. Kwa nini mwe na share zote sawa? Kwa nini nafanya vitu vyote sawa? Kwani hata kama idea mmeipata wote, contribution inafanya sawa? Haiwezekani wote mko na contribution sawa, kwa sababu itakuwa ngumu kwenye kufanya maamuzi, kwa sababu wote mna share sawa. Huyu anaweza kafanya, huyu asipitishe, mkaanza kusubirishana, kuvutana, ndio mkaja mkakubaliana mkaenda. It take time. Kuna vitu vinatakiwa vifanyike on time, vifanyike on time. Kitu kingine, una idea yako, unataka kufungua kampuni yako, lakini unaona marafiki zako ndio wana uwezo mzuri wakikuwepo kwenye kampuni yako. Fanya kitu kimoja, sajili kampuni yako bro. Tengeneza system kwanza itakaowawezesha kumuita mtu yoyote kuja kufanya naye kazi. Usiwaite watu tu kuja kufanya nao kazi, hakuna system. Tengeneza kwanza system ambayo hao watu wengine wanavyokuja wataingia kwenye mfumo. Watakuja kama wafanyakazi. Mfanyakazi anakuja leo, anaondoka leo. Mtu anaweza akafanya kazi leo Wasafi, kesho akafanya kazi EFM, kesho kutwa akafanya kazi TBC. It doesn't mean kwamba mtu akitoka Wasafi, Wasafi ife. No. Kwa sababu gani? Lazima kwanza utengeneze system ambayo mtu yoyote kwenye chain anaweza akatoka, mtu yoyote kwenye chain anaweza akaongezeka, lakini system ikabakia. Hiyo ndo only way ya kuweza kusimamisha kampuni yako. Kwa ajili ya kupata business strategies na usajili wa kampuni yako, wasiliana na sisi kwenye namba zinazoonekana hapo au comment neno usajili, nitakufikia DM na nitakusaidia nini cha kufanya.